Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Pwani imeanza zoezi la kukagua wawekezaji ambao wameanza kazi ya uwekezaji katika visiwa vidogo vya Shungubili na Chole vilivyopo katika wilaya ya Mafia kwa ajili ya kujiridhisha kwamba uwekezaji huo hauwezi kuhatarisha hali ya usalama hapa nchini. Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa hoteli ya kitalii inayojengwa na mwekezaji kutoka Afrika Kusini kwenye kisiwa cha Shungubili, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema ukaguzi huo unafanyika ili kujiridhisha iwapo wawekezaji hao wamefuata taratibu za kisheria na kuangalia iwapo uwekezaji huo umefuata kanuni za kiusalama. Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka Pwani na ripoti yenye maelezo kamili.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo akiwa ameongozana na wajumbe wa kamati hiyo kukagua kazi ya uwekezaji unaofanyika katika visiwa vidogo vya Shungubili wilayani Mafia, lengo ikiwa ni kuangalia kuwa uwekezaji huo umefuata taratibu pamoja na kujiridhisha kwamba shughuli za uwekezaji katika visiwa hivyo ni salama na haviwezi kutumiwa katika masuala yanayoweza kuhatarisha usalama wa nchi.
Visiwa kama hivi ambavyo viko ndani ya bahari ya Hindi. Kwanza sisi kama serikali lazima tujue nani anaingia, nani anatoka. Is our concern pia. Eh? Pamoja na kwamba unasema okay, wanaweza pia wakatoka Dar es Salaam na helicopter wakaja hapa labda kule wamekuwa screened, amini mambo ya uhamiaji, lakini bado this is porous. Eh? Kwa sisi kama serikali, kwa hiyo kamati za ulinzi na usalama ya mkoa ingependa iko very much worried kujua who is coming in, who is going out. Mtu analeta nini, anatoka na nini. Leo hii bwana Oscar, dunia imeharibika. Kuna swala la terrorism, swala la ugaidi halina mipaka. Eh? Unaona? Yaani sisemi kwamba bwana Oscar you are terrorist, hapana. Lakini dunia imeharibika. Kuna swala la terrorism, swala la ugaidi. Lakini kuna swala la wahamiaji haramu. Unaona? Kuna swala la madawa ya kulevya. Unaona? Kwa hiyo maeneo kama haya tukiwa pia na vyombo vyetu vya dola hapa, unawapata tunakuwa somehow tuko relax kwamba bana everything is going on vizuri according to sheria za nchi.
Sambamba na ukaguzi huo, pia amewataka wawekezaji ambao wameingia visiwani Mafia kushirikiana na halmashauri kuwapatia elimu wavuvi ili waweze kuvua kisasa na pia kuwawezesha wakazi wa visiwa hivyo kuwapatia mikopo ya boti ili waachane na uvuvi haramu wa kutumia mabomu na sumu.
Mnasema jiungeni kwenye kikundi. Sisi kama Marine Park ama ni bodi ya wadhamini tumewa sponsor. Kopa mtumbwi, lipa mtumbwi. Kwamba unakopa mtumbwi leo, then maybe after a year au nini, rudisha another mtumbwi ili afanyeje, akope mwingine. Unaona? Kwa hiyo unawasaidia sasa, unawaingiza kwenye uvuvi wa kisasa, unawaondoa kwenye utamaduni wa kuvua kwa sumu, kwa maboti na nini na nini. Kwa hiyo in one way or another your investment here, na hawa jamaa pia wameshughulikia pia kuwafanyaje, kuwaendeleza wavuvi.
Ni safari ya takriban saa